Wanu Hafidh Ameir ni mtoto mashuhuri wa Tanzania anayejulikana sana kwa kuwa ni binti wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita wa Tanzania aliyeingia madarakani tarehe 19 Machi 2021 baada ya kifo cha rais aliyepita John Pombe Magufuli siku mbili mapema. Akiwa ndiye binti wa kwanza wa Rais Samia Suluhu Hassan, Hafidh Ameir Wanu amefuata nyayo za mama yake kwa kuwa mwanasiasa wa Tanzania na mwanachama wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa sasa ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa wa chama hicho, nafasi aliyoishikilia tangu mwaka 2010. Ameshikilia kiti cha ubunge katika Baraza la Wawakilishi la Zanzibar tangu mwaka 2005. Licha ya nyadhifa hizo, Wanu ambaye alizaliwa mnamo 9 Februari mwaka 1982 huko Zanzibar, ameshikilia nyadhifa mbalimbali za kisiasa ambapo kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2018 na alikuwa pia mjumbe katika kamati ya katiba na masuala ya sheria. Alikuwa mwenyekiti wa vijana CCM Kusini Unguja kuanzia mwaka 2008 hadi mwaka 2012. Wanu ni mwenyekiti wa mwakilishi wa taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation, yani MIF, ambayo alianzisha Juni 2022 visiwani Zanzibar kwa lengo la kuwasaidia watoto katika elimu ili kuhakikisha wanakamilisha ndoto zao kimaisha. Ana diploma ya uhusiano wa kimataifa na diplomasia aliyoipata kutoka kituo cha mahusiano ya kimataifa. Kwa kifupi, hayo ndo machache unayoweza kuyajua kuhusu binti wa Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita, ambaye ametajwa kama anafata nyayo za mama yake. Huyo ni Wanu Hafidh Ameir ambaye amefuata nyayo za mama yake kwa kuwa mwanasiasa wa Tanzania na mwanachama wa chama tawala wa Chama cha Mapinduzi. Je, unaona wapi mienendo yake katika siasa siku zijazo za usoni? Anaweza naye kuwa rais huenda?